Ijue TAKUKURU, yaani taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Mtazamaji, karibu TAKUKURU TV. Hii ni channel ya televisheni mtandaoni ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, iliyoanzishwa kwa madhumuni ya kusambaza elimu kuhusu mapambano dhidi ya rushwa na kukuhamasisha wewe na jamii kwa ujumla kushiriki mapambano haya. Sio kila mmoja anaifahamu TAKUKURU. Kipindi hiki Ijue TAKUKURU kinaeleza kwa ufupi kuhusu majukumu ya taasisi hii iliyopewa jukumu la kuongoza mapambano dhidi ya rushwa nchini Tanzania. Pia kitakuwa kinaeleza matokeo ya utekelezaji wa majukumu hayo ya TAKUKURU katika nyanja mbalimbali zinazohusu uelimishaji, uchunguzi, utafiti au uendeshaji wa mashitaka. Ili tuenende pamoja, kipindi Ijue TAKUKURU leo kinakuletea historia ya mapambano dhidi ya rushwa nchini ambayo inahusisha pia kuanzishwa kwa taasisi hii. Atakayeeleza historia hii ni mkurugenzi wa elimu kwa umma kutoka TAKUKURU, Bwana Joseph Mwaiswelo. Ni imani yetu kuwa elimu utakayoipata kupitia kipindi hiki itakuwa yenye manufaa kwako na itakuhamasisha ushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Usisahau kutoa maoni, kubofya alama ya kupenda kipindi, pia kubonyeza neno subscribe ili uwe unapata taarifa za vipindi vya TAKUKURU TV. Karibu.
Historia ya mapambano dhidi ya rushwa kwa nchi ya Tanzania ni ya muda kidogo, tangu enzi za ukoloni. Wakati huo tukiwa chini ya usimamizi wa Uingereza. Kwa Uingereza walikuwa wakitumia sheria ambazo zilikuwa zinatumika India katika kupambana na rushwa kwa hapa Tanganyika kwa wakati huo. Kwa hivyo tulikuwa na sheria ambayo baadaye ikawa imebadilishwa na kuwa ya mwaka 1958, na hii sheria iliendelea kutumika mpaka baada ya kupata uhuru, na tuliendelea kutumia mpaka tulipokuja kupata sheria yetu. Lakini mapambano dhidi ya rushwa ukiangalia sana ni kwamba kwa sisi hapa Tanzania sasa, ambao ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaweza tukaanza na Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere mwaka 1958 kwenye mwezi wa Mei hivi, akiwa kiongozi wa kambi ya upinzani wakati huo, aliwahi kusema bungeni kwamba mojawapo ya maadui wakubwa katika nchi yetu ni pamoja na rushwa. Na akasema rushwa ni adui mkubwa ambaye tunapaswa kupambana naye. Kwa hivyo tukizungumzia swala la serikali kwa maana hiyo, tungeweza kuanzia hapo kwamba tulianza hata kabla ya uhuru katika kupambana na rushwa. Sasa baada ya kuwa tumepata uhuru mwaka 1961 sasa, wakati huo Tanganyika, na Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere akiwa rais wetu, hasa mwaka 62, kwa wale wanaokumbuka mwaka 1962 ndipo Mwalimu Nyerere alikuwa rais baada ya kupata jamhuri. Zilianza jitihada mbalimbali sasa za kupambana na rushwa, hasa kwa watumishi wa serikali na watumishi wa umma wengine, kwa sababu ndio kwa namna fulani walionekana kama wanastahili kudhibitiwa zaidi. Kwa hivyo ilipofika mwaka 1966, ndugu mtangazaji na ndugu msikilizaji na mtazamaji wa TAKUKURU TV, iliundwa tume ya rais ambayo ilikuwa inaitwa Tume ya Kudumu ya Uchunguzi. Hii tume lengo lake kubwa ilikuwa ni kuchunguza mienendo ya viongozi na watumishi wa umma ili waweze kuwa na maadili. Sasa tunaposema maadili, maana yake wawe na mwenendo mwema katika kuwatumikia wananchi. Kwa hivyo ile tume ilihakikisha kwamba kila kiongozi na kila mtumishi wa umma aweze kufuata misingi ya maadili katika utendaji kazi wake katika eneo lake, ili aweze kutoa huduma inayostahiki kwa wananchi. Na ilifanyika hivyo kwa sababu baada ya kupata uhuru kuna baadhi ya watu ambao walichukuliwa kwamba sasa baada ya kupata uhuru basi tunaweza kufanya jambo lolote tu. Kwa viongozi walianza kujilimbikizia mali, walianza kutojali wananchi, ndio maana ikaundwa hiyo tume mwaka 66. Sasa tujue kwamba hii ilikuwa ni tume ya kiserikali. Sasa wakati huo tulikuwa tumetoka kwenye mfumo wa chama kimoja. Kwa hivyo ikaonekana kwamba kumbe basi hata chama wakati huo chama cha tano kiweze kuangalia namna gani inaweza ikadhibiti hivi vitendo ambavyo vilikuwa vinafanywa na watumishi wa umma kwa upande wa wananchi kwa ujumla.
Ndipo mwaka 1967 Halmashauri Kuu ya tano ilikutana Arusha. Na mojawapo ya jambo ambalo walikuja nalo ni hiyo inaitwa Azimio la Arusha, ambalo sasa ilikuwa inaweka msisitizo sasa kwamba pamoja na viongozi wa chama sasa na viongozi wa serikali wote waishi katika misingi ya maadili. Na Azimio la Arusha lilikuwa limelenga katika kuhakikisha kwamba watu hawaingii katika ubepari wakati ule wa kujilimbikizia mali, lakini pia kuwa na usawa wa watu, wajue kwamba binadamu wote ni sawa na wote wanastahili haki. Na Azimio la Arusha lilikuwa limezingatia sana misingi ya haki na haki za kibinadamu. Kwa tuliendelea hivyo kwa kupitia Azimio la Arusha mwaka 67. Lakini mambo yaliendelea na wananchi waliendelea na watumishi waliendelea na hivi mambo yakawa yanaendelea na vitendo vya rushwa vilikuwa vinaendelea. Ndipo ikaonekana kuna haja ya kufanya mabadiliko ya kisheria sasa. Mabadiliko ya kisheria, na ndipo mwaka 1971 sasa ikatungwa sheria ambayo ilikuwa inaitwa Sheria ya Kuzuia Rushwa ya mwaka 1971. Sasa hiyo sheria ilisaidia kuainisha makosa au vitendo ambavyo vilionekana kwamba ni makosa kwa mujibu wa sheria ile. Na bahati nzuri hiyo sheria iliendelea, ndipo ilipofika mwaka 75 sasa ndipo ikaundwa chombo mahususi cha kupambana na rushwa ambacho kilikuwa kinaitwa Kikosi cha Kuzuia Rushwa. Na wakati huo kilikuwa chini ya idara ya polisi au jeshi la polisi. Tuliendelea kuimarisha mapambano, lakini viongozi na watumishi wa umma bado waliendelea kujiingiza katika vitendo hivyo vya ubadhirifu wa mali za umma na kutojali wananchi, kwa sababu msingi mkuu wa kupambana na rushwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zao stahiki. Huo ndio msingi mkuu. Sasa na kwa sababu tunaelewa kwamba rushwa ni adui wa haki, lakini pia inasababisha huduma zisiwafikie wananchi. Kwa mapambano yanaendelea, serikali inaendelea kufikiria nini cha kufanya, ndipo mwaka 83 ikatungwa sheria ya hujumu uchumi mwaka 83. Hii sheria haikudumu sana. Ililalamikiwa kwa haikudumu, ikafutwa hiyo sheria, ikatungwa sheria nyingine mwaka 84 ambayo tunayo mpaka sasa hivi, sheria ya hujumu uchumi. Na katika sheria hiyo sasa ilionekana kwamba ipo haja ya kufanya vitendo vilivyokatazwa katika sheria kuzuia rushwa viwe ni vitendo vya uhujumu uchumi, ili kuweza kuongeza adhabu na kuongeza msisitizo wa mapambano hayo. Kwa hiyo mwaka 84 ikawepo hiyo sheria. Tumekwenda bahati nzuri sasa, kwa sababu ya malalamiko ya wananchi kwamba unajua misingi ya haki za binadamu haizingatiwi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mwaka huo, mwaka 1984 ikarekebishwa katiba na kuingizwa ile misingi yote ya haki za kibinadamu katika sheria ambayo awali ilikuwa ikisimamiwa katika Azimio la Arusha. Kwa sasa ikaonekana kwamba kuna haja ya kuwa na ya mambo ya haki za kibinadamu kuingizwa katika katiba ili kuongeza sasa nguvu katika utoaji wa haki. Na Watanzania wengi waliipongeza serikali kwa kuhakikisha kwamba misingi ya haki za binadamu inaingizwa katika katiba, kwa sababu ilikuwa ni kilio cha muda mrefu. Sasa tumekwenda hiyo 84, 85, Mheshimiwa Rais wakati ule Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alistaafu na tukaingia katika awamu nyingine ya uongozi. Sasa mwaka 86, wale ambao watakuwa na kumbukumbu, mwaka 1986 Rais wakati huo Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alianzisha mapambano makali sana dhidi ya wala rushwa. Na kama mtakumbuka ilikuwa Operation Fagio la Chuma wakati ule, kwa wale ambao wenye kumbukumbu. Ilikuwa ni operation kali kubwa sana ambayo ilizunguka. Kama mtakumbuka wakati huo maandamano yalikuwa na watu walikuwa wanaandamana katika kuunga mkono hiyo kampeni. Hii kampeni nayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuhamasisha wananchi waweze kutambua kwamba ni lazima tupambane na vitendo vya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma. Na nakumbuka kwamba ilisaidia sana kuamsha morali ya wananchi, na baadhi ya viongozi ambao walikuwa wala rushwa walianza kushtuka. Sasa ilikwenda hivyo mpaka mwaka 91 ambapo baadaye ikabadilishwa, ikarekebishwa sheria ya kuzuia rushwa. Kikosi cha kuzuia rushwa ikabadilika jina, kikaitwa Taasisi ya Kuzuia Rushwa au TAKUKURU kwa wakati ule, na ikaongezewa majukumu ya uelimishaji umma. Yaani katika swala la uzuiaji wakaisisitiza zaidi kwamba tiba, kuzuia ni bora zaidi kuliko kutibu.
Sasa lengo lilikuwa nini pale? Ilikuwa inataka kuonyesha kwamba wananchi washirikishwe kwa ukamilifu ili waweze kujua mbinu za kuzuia, lakini wajue pia madhara ya rushwa. Wasiangalie tu upande mmoja wa wale watumishi au viongozi ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa, lakini pia wajue kwamba nao wana wajibu wa kukataa kutoa rushwa au kushiriki katika vitendo vya rushwa. Kwa hiyo tumekwenda nayo hiyo mwaka 91 hiyo tumekwenda nayo. Sasa katika miaka hiyo hiyo kulitokea kitu kinachoitwa Azimio la Zanzibar. Kulitokea kitu kinaitwa Azimio la Zanzibar na ambayo ilionekana kama limefuta Azimio la Arusha. Kwa hiyo kukawa kidogo na wanasheria wanasema lakuna kwamba sasa Azimio la Arusha ndio limefutwa na nini. Kwa hiyo kumejitokeza kitu ambacho hakieleweki vizuri hapa. Sasa baada ya jambo hilo, kampeni mbalimbali zilianza kutoka kwa baadhi ya wananchi kuona kwamba kuna haja ya kuwa na jambo mbadala la Azimio la Arusha. Kwa vikao vilianza kwenye miaka ya 93 hivi bungeni, kama mtakumbuka, mkiangalia kwenye Hansard kuna wabunge ambao walianza kuweka hoja binafsi kuhakikisha kwamba tunarudisha ile misingi ya maadili katika utaratibu wa kiendeshaji. Kwa hiyo ilikwenda ilipofika mwaka 94 ikaenda, baadaye serikali ikalichukua ikaona kwamba ipo haja ya kutunga sheria sasa. Ndipo mwaka 1995 ikatungwa sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Ile sheria ilitungwa kutokana na kilio cha kwamba kama Azimio la Arusha halipo, sasa kipi ni mbadala wake katika kulinda kwamba viongozi wanakuwa na maadili.
Usikose kuangalia sehemu ya pili ya kipindi hiki.